Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na bado maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa huyu jamaa ambaye anajiita Ochu. Ochu jamani, ni mwanaume ambaye ameweza kuanikwa kwamba bwana ni mwanaume ambaye alikuwa anampiga sana mwanadada Naira ambaye anafahamika kwa hilo jina la Naira kutokana na tamthilia ambayo anaigiza ya Jua Kali. Mdada huyu bwana huko kwenye mitandao ya kijamii anatumia jina la Zai Lisa, lakini jina ambalo limempa umaarufu sana ni Naira kutokana na tamthilia ambayo anaigiza ya Jua Kali. Sasa mdada huyu bwana ameweza kushare story yake kwamba bwana alikuwa anapigwa sana na mume wake, mateso makubwa mpaka anasema kwamba alikuwa anapigwa na akiwa na ujauzito wa miezi 8, so imepelekea mpaka kujifungua mtoto akafariki. Unaona bwana, yani yule mtoto aliyejifungua akawa amefariki. Kwa hiyo manake ni manyanyaso makubwa ya hali ya juu. Sasa watu hawajapenda kila kitu, wamekuja kumvaa huyu jamaa ambaye anaitwa Athmani, lakini kwenye mitandao huku anatumia jina la Ochu_phones. So huyu jamaa ndo alikuwa anampiga sasa huyu mwanamke. Unaona bwana. Sasa watu comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwenye akaunti yake Instagram, ambako hii posti ya mwisho ya kwake ambayo ameiposti kwenye akaunti yake ina siku 4, lakini wabongo wakasema hapa hapa sisi tunamvaa. Matusi amekuwa ni mengi, kila mmoja anamtukana lake. Huyu akaja akasema kwamba Mungu akulani mbwa wewe. Anasema kwamba hatia ikutafune mpaka usiku, mpaka siku utakapokufa. Huyu akaja akasema kwanza kumbe inakaa kwamba kwanza kumbe inakaa mwao ng'ombe, sijui maana gani, kwa sababu kwamba naona humu ndani kumekucha na makucha yake, watu mnatukana matusi ya kufa mtu. Kwa sababu kwamba kaka hatutaki simu zako. Anasema kwamba unaanza kumpiga mke wako mpaka umemuua mwanao. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani tufanye kampeni ya kuripoti akaunti hii ya muuaji. Huyu akaja akasema yani kabisa, kwa sababu kwamba kabisa, anasema akaunti haitoshi, yani ni mwendo wa kutagi Ummy Mwalimu, polisi Tanzania, Wizara ya Afya, muuaji huyu ashughulikiwe. Huyu akaja akasema kwamba tukazane na kutagi kwanza polisi Tanzania ili muuaji achukuliwe sheria stahiki. Kwa sababu kwamba kaka wa watu leo atajishangaa mbona comment zimekuwa ni nyingi. Kwa sababu kwamba yani una roho mbaya kama mkaanga sumu, pumbavu wewe. Kwa sababu kwamba tena turipoti akaunti yake ifungiwe kabisa, amemuua mtoto wake, amemuumiza dada wa watu, shetani kabisa huyu, laana ya kile kiumbe utailipa. Yakaja akasema tuendelee kuripoti mbwa huyu katili mno. Yanasikitisha sana kwa sababu kwamba mbwa wewe unajikuta nani hasa mpaka unampiga mtoto wa watu hivyo na kupelekea umauti wa mtoto wako. Yakaja akasema kumbe huyu ndo ndegere aliyempiga mjamzito. Pole sana Zailisa, malipo ni hapa hapa duniani. Yakaja akasema kwamba Ummy Mwalimu, polisi Tanzania, Wizara ya Afya, hii peji ya kaka aliyempiga mjamzito hadi kuua mtoto akiwa tumboni, naombeni mchukulie hatua. Yakaja akasema kwamba Ummy Mwalimu, polisi Tanzania, Wizara ya Afya, hii ni peji aliyempiga mjamzito hadi kuua mtoto akiwa tumboni, tunaomba mumchukulie sheria. Kwa sababu kwamba una roho mbaya sana wewe, hufai katika jamii. Anasema kama humpendi mtu si umwache, kwa nini umtese hivyo dada wa watu jamani? Huyu hapa akaja akasema kwamba shetani amelaniwa, shetani amelaniwa yeye mpaka na kizazi chake, mbwa mkubwa badhuli amufisi huyu. Huyu mwingine akaja akasema huyu tumripoti hata akaunti ifungiwe. Kwa sababu kwamba mbona aliambiwa kwa matendo jamani? Mbona aliambiwa kwa matendo jamani? Wewe unamfuata mtu, wewe umfuate mtu kwako, usimfungulie, bado hujaelewa kuwa hutakiwi. Okay, so huyu hapa yeye anamtetea huyu Athumani kwamba Naira mbona aliambiwa kwa matendo, yeye amfuate mtu kwake, asifunguliwe mlango, mvua impige. Hivyo tu bado huoni kwamba hutakiwi. Huyu akaja akasema kwamba da, kumbe una roho mbaya hivi jamaa, roho ya yule malaika aliyepotea kwa kipigo chako itakuua, itakulani sana. Kwa sababu kwamba muuaji mkubwa wewe, wallahi utalipa kwa haya uliyomfanyia Zai.
Umeua kiumbe kisichokuwa na hatia, damu yake itakulilia katika ardhi mpaka ulipo, na utakosa amani ya maisha. Mbwa wewe, muuaji mkubwa. Yakaja akasema Jesus, huyu mwanaume ni mnyama sana, na yeye ndo muuaji wa huyo mtoto aliye kwamba na huyo wa huyo mtoto, ulaniwe wewe Ochu. Anasema sisi hatumlani, ila Mungu aliye juu atatenda kazi yake, na wewe kwamba na wewe na kwamba na wewe na ninasali na ninaomba mbele ya umma ya kukute ya shetani hata uwe liswabwabwa kwamba hata uwe libwabwa sijui. Anasema kwamba jamani, ameandika kidogo matusi. Akaja akasema kwamba tukaneni, ila ajitahidini sana mlete sura yake tuone kwanza anafananaje. Mjinga huyu. Watu wanataka sura yake. By the way, kitu ambacho jamani alikiandika Lisa ni hiki hapa hivi. Athumani, asante sana. Anasema kwamba nilivumilia vingi walai. Guys, sorry kwa hizi picha, I can't hide anymore. Na nitafanya hivi na nafanya hivi labda nitakuwa na amani ya moyo wangu. Kozi kama kulia nimelia vya kutosha. Ochu, sina maana ya kwamba wewe ni mbaya kupitiliza, hapana. Rahasha, kuna mema pia umenitendea kama binadamu. Lakini ubaya wako ni mkubwa kuliko mema yote yamefunikwa na ubaya wako. Kinachoniumiza zaidi ni mapito ulionipitisha wakati na ujauzito. Umenitesa bila kujali nina kiumbe chako tumboni. Ochu, umenipiga kipigo cha mbwa mwizi nikiwa na tumbo la mimba nikiwa na tumbo la miezi 8 na hukujali kama mimi na hukujali, lakini vile vile mimi nikanyanyua miguu yangu siku ya tatu na kuja kwenu kukuomba msamaha kwa kuhofia kuwa single mama tena. Nijishusha, lakini haukujali. Haijalishi umenikosea ama nimekukosea. Ochu, sitasahau nilivyoumwa na kupigia simu upokei. Mama yangu anakupigia simu upokei. Unatumia SMS naumwa, tunaomba utupatie kadi ya kliniki cause ipo nyumbani kwako. Unajibu umesafiri ili hali upo kwenu. Haikutosha, nimetoka hospitali usiku ule nikajikaza kuja kwenu niongee na wewe, ukagoma kunifungulia mlango. Anasema nimekaa nje na tumbo langu usiku, manyunyu ya mvua yananipiga kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku ndo natoka. Asante babu, umeweza. Yote 9 10. Hakuna siku nilokuhitaji kama jana. Umekuja hospitali saa 3 na saa 5 nimezidiwa chupu chupu. Nipate sijui kifafa sijui degedege. Anasema kwamba sielewi Arabi, lakini ukapata nguvu ya kuondoka na ukaniacha kwenye ile hali. Kuondoka sawa Ochu, ulishindwa hata kunipigia ama kumpigia yule niliyokuwa naye kumuuliza naendeleaje. Nimejifungua mtoto amefariki saa 10 alfajiri na kupigia simu toka saa 10 mpaka saa 3 asubuhi, lakini hupokei. Anasema tuseme ulilala, ulivyoamka ukuona missed call hata kushtuka. Anasema una roho ya namna gani wewe? Niambie kama kuna mahali niliwahi kukukosea hata unilipe haya yote. Anasema mtoto amefariki ndo unajali kuhusu mimi, faraja yako mimi ni ya nini sasa? Anasema nimetosheka, asante na nimesha kusamehe. Fili dunia wali ahera. Nimetoa nyongo yangu yote, niache niomboleze mwenyewe.